Na ripoti kutoka kijiji cha Itagasembe hapa Tarime mkoa wa Mara, na hapa ni nyumbani ama kijijini kwao na makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa John Heche, ambaye leo hii Februari 13, 2024 kuna kitu anakifanya ni kama shukurani kwa wananchi wa Tarime, kwa maana toka alivyokuwa amepewa nafasi ama ridhaa ya kuwa makamu mwenyekiti hajawahi kurejea nyumbani. Kwa hiyo amekuja kwa maana ya kutoa shukurani, lakini pia uzuri wa bahati hapa tumekutana na miongoni mwa watu waliotia nia katika kuomba ridhaa ya kugombea nafasi ya uwenyekiti Chadema Taifa, ndugu Odero Odero almaarufu na msemo wake wa mbele kuna mwanga. Tusikie kutoka kwake. Mkuu, heshima yako.
Salama.
Ndio. Habari ya huko ulikokuwa?
Salama, tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Tumeanza safari mbali.
Ndio.
Tulianza safari Dar es Salaam, tukaenda Mwanza, tukaanza ziara sasa ya kumleta makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa Bwana John Heche hapa nyumbani kwao kijijini kwao Kitagasembe. Sasa safari hii imeanza jana, kwa maana kwamba tulianza kusalimia John alianza kuwasalimia wananchi wa Masanza, baadaye Kiloleni, baadaye Lamadi, Bunda, Musoma, Butiama na Musoma mjini, eneo la 00, Rorya, Tarime mjini na hatimaye na kulala nyumbani kwao hapa kijiji cha Kitagasembe. Na leo ni sherehe ya shukrani, na hapa ni sherehe ya shukrani nyumbani kwao. Jioni atazungumza na wananchi wa Tanzania katika viwanja vya tarafa Sirari. Kwa hiyo hapa nyumbani kwao ni sherehe ya shukrani.
Hichi anachokifanya ndugu Heche leo, makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa, pengine na wewe tunafahamu na wewe ulikuwa ni miongoni mwa waliotia nia kutaka ama kuomba ridhaa ya kuwa mwenyekiti. Ama anachokifanya leo kina maana gani pia?
Ya, jambo analolifanya leo lina maana kubwa. Mtu yeyote ambaye anaaminiwa na jamii yake, alafu jamii imemtuma unapotokea. Kwa hiyo unapopata jambo fulani umeaminiwa sasa na umma wa Tanzania, kwa maana wanachadema wote Tanzania, maana shukrani ni jambo muhimu. Na ndio maana hii shukrani hakuanzia tu hapa nyumbani. Shukrani hii ameanza kama nilivyosema kwamba ameanza kuzungumza na watu sio tena tu wa jamii yao waliozaliwa nao, lakini alianzia Usukumani, kwa maana eneo la Masanza, Kiloleni mpaka kote huku. Kwa hiyo ni jambo kubwa, na mimi kama moja ya watu ambao niligombea uwenyekiti wa Chadema Taifa nimepewa mwaliko na nimeitikia mwaliko wa John Heche kuweza kufika hapa kwa mapenzi makubwa. Kwa hiyo ni jambo la shukrani kuweza kualikwa, na sio mimi tu. Hapa watu wametoka maeneo mbalimbali, watu wametoka Kigoma, tumemwona mwenyekiti wa kanda ya Magharibi, nimeona viongozi kutoka kanda ya Pwani, viongozi wa kutoka kanda ya Victoria, watu mbalimbali wamefika hapa, na hata raia wenzetu wa mpakani, yani nchi ya jirani wako hapa. Kwa hiyo ni tukio ambalo kwanza sio tukio la kichama, ni tukio la kishukrani ya familia ambalo limejumuisha watu wote, na ndio maana katika sherehe hii hata jana kwenye mkutano wa hadhara Tarime jioni, makamu John Heche alialika wananchi, wala hakutaka kusema kwamba njoo mwenye kadi au njoo na nguo ya Chadema. Amealika wananchi kwa sababu John ni makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa, lakini ni kiongozi wa jamii. Unapokuwa kiongozi wa kijamii upaswi kumbagua yeyote, na kwa sababu hii ni shukrani, John atakapohudumu anahudumia jamii ya Watanzania, hata wahudumia tu wana Chadema waliompigia kura.
Ni sahihi. Msemo wako umekuwa maarufu sana huko mitandaoni toka pale ulipopata ulipoomba ridhaa ili uwe makamu, uwe mwenyekiti wa Chadema Taifa. Pengine imekubadilisha kwa namna yote ile, labda pengine umaarufu umeongezeka kidogo tofauti na ilivyokuwa mwanzo?
Ya, siwezi kuwa kama nilivyokuwa. Kwa hiyo hata mfumo wangu wa maisha, kwa hiyo kama nilikuwa, yani mfumo wangu wa maisha umebadilika, lazima ubadilike na lazima ubadilike na uzidi kubadilika, kwa sababu kama nilikuwa nafahamika kwa watu labda 50,000, hasa nimeongeza.
Mwanzoni nilikuwa sifahamiki na viongozi wote wa Chadema katika taifa hili, lakini kupitia kugombea kwangu, tulipokuwa Mlimani City pale tulikuwa na viongozi wa chama kutoka kila jimbo kwenye taifa letu. Kwa hiyo wote wamenifahamu kwa sura, wamenisikia na wameniona na wameona maudhui niliyobeba, waliona maono yangu. Lakini kwa wakati huo walisema kwamba jukumu la kuongoza Chadema 2029, 25, 30, 29 basi tumpe Bwana Lissu pamoja na Bwana John Heche. Ni jambo jema. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mungu, kugombea kwangu kumenibadilisha mtizamo. Sasa naona kwamba ni mtu ambaye hata kama labda mwanzoni sikuwa nafikiria kabisa serious kwa nchi, yani huko nyuma kabisa, lakini sasa hili jambo linanifanya kila siku niwe mpya, kila siku nisome, niweze kufanya engagement mbalimbali na watu, viongozi mbalimbali wa chini, wa kati na wa juu. Kwa hiyo jambo hilo limenifanya nibadilike na kutamani zaidi kwamba siku moja naweza nikawa rais wa hii nchi.
Mbele kuna mwanga, unadhani umefikia lengo lililokuwa umejiwekea?
Lengo, unajua lengo lilikuwa ni kuwa mwenyekiti wa Chadema Taifa. Hilo lilikuwa ni lengo kuu. Lakini kuna malengo mbalimbali. Malengo mengine ni pamoja na kufikisha ujumbe ambao unao, una nini kichwani, unashirikije na watu, na unajitambulishaje katika jamii, yani kwa maana ya wafuasi na wapenzi na umma wa Tanzania. Kwangu mimi nimepata mafanikio makubwa sana. Lengo kuu kabisa la kuwa mwenyekiti halijatimia, lakini ya Mungu mengi. Yawezekana sikuwa mwenyekiti, lakini yawezekana siku moja ninakuwa rais wa hii nchi. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu. John Heche huyu ambaye tunasherehekea sherehe kwake hapa, mwaka 2010 aliwahi kupata kura 0 kwenye kura ya maoni. Haikumkatisha tamaa. Leo amekuwa makamu mwenyekiti. Na ya Mungu mengi huko hatujui Mungu amemwekea nini. Kwa hiyo kwenye siasa jambo la msingi hapa. Kwenye siasa hutakiwi yani usifikiri kwamba unaweza ukapanda asubuhi, si lazima upande asubuhi na mbegu yote na uvune. Unaweza ukapanda leo, lakini ulichokipanda kikue kukue. Kwa mimi kazi yangu kubwa sasa hivi na challenge nilionayo ni namna gani nina sustain, ni namna gani ninadumisha na kuendeleza imani ambayo wanachama wetu na umma wa Tanzania ambao hawana hata sio wanachadema wameonyesha kwangu, hasa kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Wameonyesha kufurahi na ajenda ambazo nilikuwa nimebeba, nilivyojieleza kwenye mdahalo na hata ukumbini wakati tunaomba kura na hata sasa. Kwa hiyo yani maisha yangu yamebadilika, ninamshukuru Mungu. Sio Odero wa mwaka wa tarehe ngapi wa mwezi Novemba, lakini Odero ambaye ametoka baada ya mchakato wote huu na sasa ni tofauti sana.
Januari, Novemba.
Mtizamo umeongezeka na nimekuambia kwamba sasa mimi ni kiungo cha taifa. Yeah. Mimi sasa nina mtizamo wa kitaifa, kiongozi wa kitaifa.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa kumalizia, kama sikosei ulipata kura moja. Hiyo haijakusumbua kutaka kujua kwamba hii kura moja imetoka kwa nani, pengine kwa mjumbe yupi?
No. Nilifika mbele ya wajumbe kuomba kura. Sikufika kuanza kufikiria kwamba ni nani amenipigia. Aliyenipigia ni mjumbe. Aliyenipigia ni mpiga kura mwenye, na ninamshukuru kwa sababu ametambua thamani. Hebu fikiri kura yake moja, siku moja atajisikiaje akiniona kwamba aliyempigia kura amekuwa kiongozi mkuu wa nchi? Atajisikia vizuri sana. Yeah. Na ninamuombea Mungu ambaye alinipigia hiyo kura, yeye pamoja na familia yake, kwa kuwa ameonyesha uaminifu, ameonyesha upendo, amepandikiza. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kumuomba Mungu ile mbegu ambayo huyu Bwana alipandikiza na imani hiyo sasa ifike kwenye uchaguzi ujao, niweze sasa kufika pakubwa.
Sawa. Ndugu Odero, nakushukuru sana.
Asante.
Sawa.